Habari ndugu zangu wapendwa, jina langu naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Leo nakuletea dawa ya mjarab sana. Dawa yenyewe ni hii hapa, inaitwa sharubati. Nadhani kama huijui basi ni dawa mjarab sana kwa mtu ambaye ana matatizo makubwa, matatizo ya vifungo, ana matatizo akumbuki ndoto, ana matatizo walimu wake kichwani hawapandi, walinzi wake mwilini hawasogei karibu kumlinda, basi sharubati ipo kwa ajili yako. Kwa wale watu ambao biashara zao haziendi, kwa watu ambao wanafanya biashara ya kuuza siku mbili unauza mwezi mzima, basi ukitumia sharubati hii kwa vile ambavyo mimi nitakuelekeza, basi mwili wako utafunguka na biashara zako zitaenda na maisha yako yatanyoka kuliko ulivyo sasa. Basi unawezaje kutumia sharubati hii kufungua mwili? Kuna watu wanateseka na mambo mengi sana. Unakuta mtu anatafuta kazi, ana vyeti, lakini kila akienda kuomba kazi ananyimwa kwa kazi kwa sababu anakuwa ana nuksi kwenye mwili wake. Anakuwa ni mtu ambaye hapendwi, anakuwa mtu anachukiwa kila wakati, ndoa haisimami. Mnakuwa tu mnapendana mkiwa hamjaoana, lakini mkiingia tu kwenye ndoa basi mnaanza kuchukiana. Ni kwa sababu kati ya mmoja wenu ana nuksi kwenye mwili wake, ana nuksi hizo za kuchukiwa, ana nuksi za kutokupendwa. Sasa basi jikomboe na hii sharubati. Hii sharubati utawezaje kutoa nuksi kwenye mwili wako? Naomba utafute maji kati ya haya ambayo nitayokuambia, mojawapo kati ya haya nitayokuambia, kujifungua mwili, yani kutoa nuksi kwenye mwili wako. Tafuta maji ya bahari. Ukikosa maji ya bahari, tafuta maji ya kisima. Ukikosa maji ya kisima, tafuta maji ya mvua. Ukikosa maji ya mvua, tafuta maji ya mto. Ukikosa maji ya mto, tafuta maji ambayo ni ya ziwa. Hayo ni maji ambayo inatakiwa uyapate kati ya maji yote niliyotaja matano, basi pata moja kati ya hayo. Kuhusiana na maji ya kisima, maji ya kisima, kile kisima kiwe kinafunikwa, kisiwe wazi. Kile kisima kiwe kinafunikwa ndio tumia maji yake. Unatumiaje sasa? Tafuta ndoo yako safi. Kama ni ndoo unatumia, basi tumia ndoo safi kwenda kuogea. Unachukua hii sharubati tatu unaziweka kwenye ile ndoo yako, na ndoo maji yawe chini ya lita 10 pale kwenye ule mstari wa chini, ambao kwenye mstari ile ni lita 10, chini yake kidogo ndo unaweka kama lita 8 hivi. Haya, hii dawa ndo unaweka chupa tatu za hivi ndogo, unaweka chupa tatu. Unachukua na udi ambao unanukia wenye marashi makali, unapukuchulia mle ndani kwenye yale maji, unaweka vizuri huku unanuiza manuizi ambayo unayaona wewe yatakufikisha mahali ambapo unapotaka. Unaona mimi kweli sina kitu fulani, nahitaji kuwa na kitu fulani, basi unanuiza kwenye manuizi ambayo unayahitaji wewe. Na eneo ambalo unatakiwa ukatumie kwenda kuoga hayo maji, natakiwa utafute maeneo ambayo si machafu na wala si bafuni wala si chooni. Na maana natakiwa utafute mazingira mazuri ambayo una uwezo wa kuogea hii dawa yako. Na wakati wa kuoga, angalia jua linapotokea, unaoga mpaka nusu ya maji yako huku unanuiza. Ukimaliza unageuka jua linapozamia, basi na penyewe unanuiza manuizi yako. Ukimaliza hapo unamalizia yale maji, unajisuuza, basi unaondoka. Hilo zoezi fanya asubuhi na jioni ndani ya siku 7. Na yale masaa ya kufanya yawe masaa ya kujifungua mwili, si tu unafanya masaa, unaangalia masaa ya kujifungua mwili, saa moja inakuwa asubuhi inakuwa ni mida gani na jioni inakuwa ni mida gani ya kujifungua mwili. Basi utafuatilia masaa ya kufungua mwili, hakika utajifungua mwili na mwili wako utakuwa safi na utakuwa unapendwa kila sehemu. Kutumia kitu kidogo tu hiki hapa. Mimi nachokuelekeza, usiache kwa kutumia vitu kama hivi vidogo kwa kujifungua ukiwa nyumbani kwako mwenyewe. Kitu kama hiki basi ukitumia unajifungua. Kwa wale watu ambao biashara zao haziendi, si nikisema tu biashara labda duka, hapana, biashara yoyote ile, kitu chochote kile kinachokuingizia pesa, unaona wewe akiendi, iwe kama ni dereva bodaboda, uwe dereva bajaji, uwe dereva gari, uwe sijui mfanya biashara dukani, sijui wewe unatembeza barabarani, sijui yani biashara aina yoyote ukiona haiendi, chukua hiki kitu. Sawa. Tafuta na dawa moja inaitwa mvuta. Sawa. Ukishachukua changanya kwa pamoja. Chukua kwenye biashara yako, sawa.
Mvuta wengine wanauita mwita, labda nikisema mwita mnaweza mkaelewa, si wengine wanaitaga mvuta, wengine wanaitaga mwita. Unachukua kwenye lita 10 yako ambayo ni safi, unaweka na hizi chupa zako hata mbili, unachanganya pale, huku unamwagia mwagia kwenye biashara yako, kama ni pikipiki yako, yani unatumia kuoshea ile biashara yako. Kama ni kwenye frame, basi unadekia, unamwagia mwagia. Hakika biashara yako inakuwa ni yenye mvuto, ni biashara yako inakuwa ina tija kuita watu na unakuwa na mtu mwenye mafanikio. Hata kama kuna nguvu za giza za machuma ulete za kuzuia biashara zako, hakika zinafunguka. Kama wewe mtu ambaye mwili wako una vifungo, hukumbuki ndoto au huoti ndoto, kama una walimu kichwani hawaji, kama una walimu ambao wanakulinda basi hawakulindi, basi unatumiaje hii? Hii tumia kunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, sawa. Tumia kwa muda mrefu, na ukishakunywa hii tafuta na ubani maka, sawa. Unatumia kutafuna zile punje tatu. Ukishatafuna zile punje tatu, basi hakika mwili wako utafunguka na utakuwa ni mtu mwenye mafanikio sana. Na kama wewe ni kweli una matatizo kama haya, basi muone Dr. Omari, atakusaidia mambo yako mengi sana. Ukiwa nje ya nchi au ndani ya nchi, kunipata kwangu mimi, usisite kunipigia au kunitafuta WhatsApp kupitia namba, bonyeza alama ya jumlisha 255684 45 41 887. Usisahau vile vile kusubscribe kwenye akaunti yangu ya Dr. Omari. Asanteni sana na wapenda nyote. Karibuni.